Yo, I go by the name Abutik Sababa, sura mbuzi, tabasamu la beberu, mwamba sipendezi, tafuta hela mba sota tu kujamba sokunya. Kupita pita zangu hapa nimekutana na mtaalamu wa Afrobeat.
Yeah, man.
Hivi Tanzania kama Tanzania nakutambua kama nani kaka?
Tanzania kama Tanzania naitambua kwanza kwa jina la Nganga, hilo ni jina la kiusanii, lakini vile vile ni mfanya muziki wa kizazi kipya kwenye Afrobeat, Afrofusion, Afro pop, ama piano, humo mote huwa anatembea Zenji flavor, Bongo flavor, humo mote huwa anatembea.
Ndio. Tarabu flavor.
Tarabu flavor so midundo yangu na napenda kuna ngoma za tarabu ambazo wanazisikiliza, hususan zile za zamani zile, ile old school tarabu zile ndo ambazo nasikiliza time to time. Lakini mimi mwenyewe so mwimbaji wa hizo ngoma.
Okay. Tanzania kama Tanzania inakutambua kama Selenganga au nani?
Nganga.
Nganga.
Yeah, man.
Nganga. Okay, Nganga. Mtu tupe kidogo historia yako, jina lako, nini yani kilichokuhamasisha ukaingia kwenye mziki, kwa sababu Wazanzibari wengi kwenye mziki kidogo na kwa sio mambo yao yani, especially kwenye mambo ya Bongo Flava ama nini.
Yeah, man. Mi kwa jina halisi naitwa Mselem Amer Mbaru, natokea Paje na Bojuu vile vile.
Ndio.
Kwa upande wa baba ni Bojuu, upande wa mama ni Paje. Na jina la Nganga ni jina la familia yetu sisi, yani ukoo wetu sisi. Kwa upande wa baba yangu ni naitwa ukoo wa Nganga. Kwa ni jina la babu yangu mimi mwenyewe, na legacy ya mziki nimeipata kutoka kwa huyu babu yangu yeye mwenyewe, kwa sababu alikuwa ni mpiga ngoma fulani enzi zake. Enzi za ujana wake alikuwa anapiga ngoma za asili hizi na vitu kama hivyo. Babangu mwenyewe alikuwa ni DJ, mimi mwenyewe nilikuwa nipo kwenye mambo ya dufu, kaswida na vitu kama hivyo. Kwa unakuta ile sound ya mziki ni kitu ambacho nimekulia nacho toka enzi za utoto wangu, na nafikiri familia, babu yangu, faza yangu na wasanii wengine ambao nimekulia kuwajua ndo ambao wamenihamasisha kuwa mwanamuziki vile vile.
Okay. Kwenye masuala ya support, unajua mziki huwezi chochote, hawezi kufanikiwa bila support.
Yeah.
Je, kwenye familia vipi, wana support kazi zako? Kwenye Wazanzibari wenyewe wana support kazi yako? Na ya mziki wako kama unasema Afrobeat au sio?
Ni mchanganyiko wa flavor nyingi sana, Afrobeat na Caribbean na vitu kama hivyo.
Okay. Okay.
Yes.
Mambo ya wazungu wazungu, mambo ya utalii hayo.
Moto moto tunaingia huko yama.
Ah, okay. Mtu ambie kwenye kusupport vipi hapo?
Familia yangu inanisupport pakubwa sana, kwa sababu kuna ngoma ambayo umeitoa leo video, nilimsikilizisha mama yangu kabla haijatoka na alinipa feedback nzuri sana, akapendezeshwa na akaniambia hongera, nyimbo nzuri sana.
Ndio. Yeah.
Kwa nashukuru kwa upande wa mama yangu, yani hana tabu na hilo, faza yangu vile vile, brother yangu hana tabu vile vile, na watu ambao wamenizunguka nashukuru Mungu kwamba yani wananisupport pakubwa sana, kushare, kusikiliza, kupeleka mziki wangu mbele. Kwa support ipo kubwa, ila kwa Wazanzibari wenzangu ambao hawanijui ndo nimeanza na ndo nakuja kwa wasiache kunisupport, wasikilize ngoma zangu, wazishare, wazipost na wanitagi mimi mwenyewe na vitu kama hivyo, ili tuweze kufika mbele, atoke superstar kutoka Zanzibar ambao anajulikana nchi nzima vile vile.
Okay.
Yeah, man.
Na nimesikiza baadhi ya ngoma zako za Kiingereza wenyewe unasema, nikasema wewe Mzanzibari ama ni mtu wapi?
Yeah.
Okay, mtandaoni unajiita nani? Let's say mtandaoni uko TikTok, Instagram, you know, something like that.
Yeah, mtandao kwenye Instagram ni official Nganga underscore M.
Yeah. Yeah, TikTok ndio inapeleka viral unajua.
TikTok, yeah, TikTok ipo hivyo hivyo vile vile nayo.
Yeah. YouTube.
YouTube ukiandika Nganga tayari nakuja pale, utaiona picha yangu na dreadlock na miwani ipo.
Okay.
Yeah, kwa kule utaandika Nganga tu basi, kwenye YouTube nitapia.
Okay.
Yeah.
Kuna
Kwenye Spotify vile vile ukiandika Nganga tuna ngoma zangu zitakuja.
Boomplay.
Boomplay kote ukiandika Nganga tu basi itakuja.
Okay.
Yeah.
Watu wengi wanasema kwamba kujamba sio kunye, yani unaweza kupata pengine mafanikio na pia na changamoto. Hebu tuanze kwenye changamoto. Changamoto gani ambazo zimewahi kukufika? Ukiangalia Zanzibar ni maadili maadili ukicompare other nation unafahamu hebu kwenye
Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. Kweli, kweli, kweli. Changamoto kwenye maadili zipo.
yeah.
Yaani hizo ni kwa sisi Wazanzibari zinatukuta wengi.
Ndio.
Na kwa sababu sijaanza mziki leo wala jana, nilianza zamani sana. Kuna ngoma nilianza, nilikuwa nipo kwenye group fulani kule Bwejuu inaitwa BKZ. Kuna ngoma ambazo tuliziachia, lakini kipindi kile tulikuwa tupo vijana, kwa sababu nakumbuka na miaka 16 17 hivi.
Ndio.
Kipindi kile Lil Ghetto ndo yupo producer mkubwa sana hapa Zanzibar. Kwa tulifanya ngoma pale zikawa zinapigwa wapi Zenji FM. Kipindi kile Zenji FM iko ya moto, Na vitu kama hivyo. Changamoto za maadili kweli, kwa sababu mtaani unakutana na watu wanakudisappoint au sio, wanakuvunja tamaa na kwambia ah, mziki usifanye, fanya mziki bwana, dhambi utaenda kuchomwa hivi, sijui uweze kufanya hivyo, mziki ni jambo la uhuni, usifanye. Yani ni vitu ambavyo kusema kweli hupati ile support kubwa kwa jamii na hususan kama ukiwa kijana, na maana uko unasikiliza sana, lakini inafika hatua ina maana kuna vitu unavipitia wewe na kuja kugundua kwamba bwana, mimi ni mimi, au sio, na sio kile watu ambacho wanakizungumza kule nje. Kwa hiyo unaweza kuwa mfanya mziki na ukawa unafanya vizuri tu duniani, ukawa una support jamii, au sio, unasaidia watu, haikuweki katika engo ya kwamba wewe ni mhuni au umevuka maadili na vitu kama hivyo.
Okay.
Yes.
Like mimi nilikuwa nataka kwenye yani, let's say ushawahi kushuti video pengine ama ushawahi kufanya, unajua Zanzibar maadili, umeshuti na mwanamke then anakuja kuambia bwana, hii video ifute bwana hiyo, pengine mkapelekana mpaka kituoni yani.
Kwa bahati nzuri ndo kwanza video yangu ya mwanzo ambayo hii imeachia sasa hivi.
Ndio.
Kwa hadi sasa hivi sijapata feedback mbaya aina yoyote kusema kwamba oh, umeshuti hivi, ushuti hivi. Na hata kama kwa mfano mtu atakuja kuniambia kwamba ah, bwana hiyo video bwana umepiga na mwanamke yuko hivi itoe, hapo hapo mimi sitomsikiliza kwa sababu mimi ninachoamini kwamba nimefanya kitu kizuri, au sio, na watu watakipenda. Wakati sijafanya matangazo ya pornography mule na vitu kama hivyo, mimi nafikiri hamna tabu.
Ndio.
Yeah, man. Yeah, lakini hadi sasa hivi hakuna mtu aloniambia hicho kitu kwamba ah, umefanya hivi ah.
Na Oh, okay.
Yeah.
Na Zanzibar kuna wasanii wengi kabisa wa muziki, wengine wanajulikana, wengine hawajulikani. Watu wengi wanasema kwamba bwana, mziki Zanzibar bwana haulipi. Sanaa sio mziki Zanzibar, sanaa halipi. Unataka kutoboa, naenda zako Bongo, utamkuta dada yetu pengine Zuchu, utamkuta pengine mpira pia ni sanaa, football utamkuta Feitoto, Banka, wengi.
Yeah.
Kwako wewe hili swala limekaaje? Hujafutiwa pengine kwenda da?
So kwamba mziki haulipi, nafikiri ni kupata watu ambao wanaweza kusimamia yale mambo yako ya kimziki na kuupeleka mbele zaidi, au sio?
Ndio. Ndio.
Lakini vile vile kitu ambacho naweza kukubaliana nacho kweli, Wazanzibari hatujajiengeji sana kwenye haya mambo ya muziki na kuwafuatilia wasanii, lakini ukiangalia wenzetu kule Dar ni mji mkubwa, ushaona kuna kila aina ya bahati kwenye mambo ya muziki, kwenye sekta ya muziki, na ndio maana unakuta wasanii wengi sana wanatamba ambao wapo kule, kwa sababu huku yale mambo hakuna watu ambao wanakaa wakasema okay, hiki ni kitu kizuri na kinaweza kikasaidia serikali kulipa na kila kitu, au sio? Kwa tuwekeze kwenye muziki. Kwa wawekezaji wa muziki wa Zanzibar bado hatujapata, na ndio maana unakuta watu wengi sana wanakimbilia Dar, kwa sababu kule na maana tayari wawekezaji wa muziki wapo wengi sana na vitu kama hivyo. Lakini mimi kusema kwamba niende Dar kimziki, nitaenda kwa sababu mwanangu director ni mtu wa Dar vile vile, huwa naenda, lakini sitoenda eti kwa sababu nikaanze kufanya kazi kule, au sio? Mimi nakipenda hichi kisiwa, nipo zangu nyumbani na nitazifanya kazi zangu za kimuziki hapa hapa. Of course nitakuwa natoka labda kuna sehemu niende Dar nikafanye kitu, nitaenda alafu nitarudi, au sio? Lakini sasa nianzishe makazi yangu kule kule, kila kitu kule kule, eti kwa sababu ya muziki, hicho sitokifanya, ila nitapigana mimi kwa kadri ya uwezo wangu, hata kama nipo hapa hapa Zanzibar, at least ule mziki nao bado uende nje ya Zanzibar na sehemu nyingine vile vile.
Okay, tarehe tumalizie na hii tarehe, let's say I think tarehe 15 kama sitokosea, February next, kuna tunzo za wanamuziki za Trace.
Za Trace. Nimesikia.
Vipi, unaweza kwenda kugombania ama kuna msanii gani ambao unamuona wewe Zanzibar pengine anaweza akachukua ushindi pale kwako wewe? Yeah, unaonaje hili swali?
Kwa tuzo za Trace kwenda kung'ang'ania, mimi nafikiri haitowezekana kwa sasa hivi kwa sababu ndo kwanza nimeanza, au sio?
Ndio. Ndio.
Na of course zinatakiwa project na kile na zile tuzo tayari zishaandaliwa, wenyewe washapata nominees wao, washa collect data toka mwaka na miaka, au sio? Na wakajua okay, tuna mnominee huyu huyu.
Ndio.
Sasa mimi mwaka bado sijautimiza, ndo kwanza nimeanza, lakini inshallah sikati tamaa. Nafikiri tutaachia ngoma back to back mwaka huu hapa, na huwezi kujua pengine 25 ni mwaka wetu.
Mwaka huu ndio wako wenyewe wanasema. Mwaka wenu uongo.
Huwezi kujua next year tunaweza tukaingia Trace vile vile, msanii wa Zanzibar.
Okay, na swali langu hujalimaliza bwana.
Yeah.
Msanii gani ambao unaisha akienda ni uhakika ni ya kwani tuzo za wapi zile?
Kwa hapa Zanzibar. Kwa Kuzungumza ukweli, sijazifuatilia na sijaona nominee kama kuna nominee yote wa Zanzibar hapo sijaona kwa kweli. Kwa hiyo siwezi kusema labda mtu fulani. Sasa inawezekana kama atakuwa yupo nominee wote ambao anatokea hapa, nikiona nitaona okay, akichukua tafurahi. Si imekuja nyumbani bwana.
Okay, sawa. Achana na wasanii wa zamani, msanii gani ambao wa sasa hivi ambao pengine anakukosha au nyimbo zake kidogo dogo anajitahidi kwa Zanzibar, ndani ya Zanzibar?
Kwa hapa Zanzibar, msanii ambaye ngoma zake nazisikiliza sana NGANGA kwanza.
Ukijitoa wewe mwenyewe, ukijitoa wewe mwenyewe.
Kuna mshikaji wangu yupo Paje anaitwa Tafa Marcus. Kaachia ngoma inaitwa Skata, ni ngoma kali sana, ni ngoma ambayo yani kila nikiamka hakuna siku ambayo inapita nisisikilize.
Okay, what's your most What's the most favorite song for you?
Ni ngoma kali sana. Hadi sasa hivi hiyo ambayo nimekwambia, hiyo Skata ya Tafa. Skata inaitwa Skata kutoka kwa Tafa Marcus. Yani mtu akienda kwenye Spotify akiandika tu pale Tafa Marcus Skata itakuja, watu wasikilize, ni ngoma kali sana.
Na kwako wewe mwenyewe?
Favorite ni zote zangu nazipenda, mshikaji wangu. Watoto wangu wale siwezi kuchagua.
Au vipi?
Nikimchagua mmoja nikimwacha mmoja itakuwa sijamfanyia fair mwingine.
Basi zitaje watu wakazitafute basi.
Kuna Njozi, kuna By Me, kuna Why, kuna Trouble in Paradise, kuna Good Time, alafu kuna ngoma ambayo imetoka leo video, watu waenda kaangalie kwenye peji yangu ya YouTube NGANGA pale, inaitwa Only One. Yeah, man.
Okay, ulikuwa na Misura Mbuzi, tabasamu la beberu, mwamba sipendezi kujamba so kunya tafuta hela mbaso tatu Zenji Trending hapa. I'm out.
Yeah.